Wakati Rais wa Rwanda Paul Kagame akisema kuwa hajui kama kuna majeshi ya nchi yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, aliyekuwa kiongozi wa kijeshi nchini humo Kayumba Nyamwasa amesema hiyo ni hadaa. Akizungumza katika mahojiano na kituo cha televisheni cha CNN, Rais Kagame amesema hafahamu kama majeshi yake yako mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mahojiano na CNN Jumatatu, Januari 3, 2025, Kagame alipoulizwa iwapo kuna vikosi vyovyote vya Rwanda nchini DRC, alijibu sifahamu. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, inakadiriwa kuwa wanajeshi takribani 3,000 hadi 4,000 wa Rwanda wanasimamia na kuwasaidia wapiganaji wa M23 mashariki mwa DRC kupambana na vikosi vya serikali vya FARDC. Akizungumza na mtandao wa Extra Africa leo Februari 4, 2025, Nyamwasa aliyewahi kuwa mkuu wa jeshi la ulinzi la Rwanda kabla ya kukimbilia uhamishoni nchini Afrika Kusini amesema mara kadhaa Kagame amewahi kukiri kuwepo kwa majeshi ya Rwanda nchini DRC. Namnukuu, "Mara kwa mara nimemsikia Rais Paul Kagame kwenye televisheni akikiri kuwepo kwa majeshi ya Rwanda nchini DRC Congo. Kwa hiyo hapo amekubali, amesema Nyamwasa, mwisho wa kunukuu. Nyamwasa aliyewahi pia kuwa mkuu wa idara ya intelijensia ya nchi hiyo amegusia mkataba wa amani kati ya Rwanda na DRC. Nanukuu, "Mkataba wa amani kati ya Rwanda na DRC unazungumzia kuondoa majeshi. Hiyo haimaanishi kwamba yapo kwenye himaya ya Rwanda bali yapo Kongo. Kwa hiyo kama mko pale mnapigana na kuna watu kila mahali, huwezi kusema kuwa hakuna anayekufa. Kwa hiyo unaposema mamia na maelfu ya wanawake na watoto wanakimbia, je, wanakimbia kwa sababu kuna mtu amerusha maputo? Hawakimbii Maputo au kwa sababu kuna mtu amewapa maua. Wanakimbia kwa sababu wanauawa, amesisitiza Nyamwasa. Ameongeza, kwa hiyo kama kuna mtu anapeleka majeshi na watu wanakimbia, halafu tunasema hatufanyi hivi, unaona mabomu, watu wanakimbia, nini maana yake? Tunaona miili ya watu imelala chini wakiwa wameuawa, au mtu anasema sio sisi. Mwisho wa kunukuu. Katika hatua nyingine, kiongozi wa chama cha Economic Freedom Fighters EFF, Julius Malema ameitaka serikali ya Afrika Kusini kuchukua hatua kwa kauli ya Rais Kagame kwa nchi hiyo. Ametoa kauli hiyo kufuatia majibizano kati ya Rais Kagame na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa kuhusiana na mgogoro wa DRC. Katika majibizano hayo kupitia mtandao wa Rais Kagame alimkosoa Rais Ramaphosa huku akisema nchi yake iko tayari kwa mapambano. Kama hiyo haitoshi, akizungumza na CNN jana, Rais Kagame alisema Afrika Kusini imepeleka majeshi yake DRC kwa kuwa inanufaika na madini ya nchi hiyo. Akizungumza kupitia mtandao wa YouTube, Malema amesema maneno anayotoa Rais Kagame hayamlengi tu Rais Ramaphosa bali yanawalenga wa Afrika Kusini kwa ujumla. Nanukuu, "Unajua, alipokuwa akimsema rais alikuwa anatusema sisi. Hawezi kutueleza sisi kama hivyo. Hawezi kuua watu wetu kama hivyo. Kuna tatizo kubwa, sisemi kwamba twende tukashambulie, ila nasema tujitoe, tujipange upya, na kama Rwanda ina lolote katika hili tuwafuate, kwa sababu hatuwezi kuona Rwanda inatuamlisha na Kagame anatuelekeza cha kufanya, amesema Julius Malema ambaye ni kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Afrika Kusini. Amesema suala la Rwanda kuwa na jeshi DRC halina ubishi na SADC, yani Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini ya Nchi za Kusini mwa Afrika, imekubali kwamba jeshi la Rwanda linahusika na ni mkuu na Kagame ni mkuu wa jeshi hilo la Rwanda. Mwisho wa kunukuu. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na sakata hilo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.